Oh, hunisikii.
Oh, you're not hearing me.
Akitembea mtaani anaona wenzake wamebadilisha, yeye abadilishiwa.
Yeah, but when she's walking in the market, she sees others changing their shoes.
Sasa unakuwa mkali, mbona wewe hunisikii?
So you become so harsh. Why don't you hear me?
Kwani unasikia akina nani?
Who are you hearing?
Usikiwe wewe ni mwanaume.
Are you to be heard? Are you a good husband?
Mwanaume hutunza mkewe.
A husband takes care of the wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanaume anafananishwa na meli. Meli huenda Amerika. Meli hutumwa Amerika, ikirudi imejaa mahindi
A man is like a ship. A ship can be sent to America. When it comes back, it's loaded with maize and rice to come and deliver their people in the country.
na michele kuja kuokoa nchi yake huko. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema hapa katika waraka wa Petro 3:7, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima.
And it says here in the Bible, in the book of 1 Peter 3:7, O husband, dwell with your wife understanding and giving your wife honor as a weaker vessel, which is very weak, and then you will be partakers of all, and your prayers will not be hindered.
Ni chombo kidhaifu kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima, na maombi yenu hayatazuiliwa. Utaona hiyo akili ya kutunza mke hamna.
But then that understanding, take care of your wife is not with you.
Hata akiuliza sasa, waenda unga uko wapi? Sasa mimi nipate wapi?
When she asks him, now you are going, where is the fly? You are saying, where do I get it from?
Mwanaume ukopa, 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 alete unga.
A man can go and borrow to bring flour home.
Wewe mwanaume waulizwa hakuna unga, sema sasa mimi nipate wapi?
And as a husband, you are told, there is no flour. You say, where do I get it from?
Vaa rinda, vaa rinda, vaa rinda.
You wear dress and wear dress then.
Maana yake umeoshwa akili.
The meaning is you have no understanding.
Sasa huyo mke kumwambia nipate wapi? Yeye sasa apate.
If you tell your wife, where do I get it from? What does she do?
Ndio missionary baba yangu alikuwa akasema, wengine mtafanya wake zenu wakauze marinda yao.
That's why missionary used to say, some of you are going to make your wife to go and sell their dresses because as a husband you are living without leaving money for relish.
Maana mwanaume waondoka bila kuacha mboga. Ukija jioni tena wapewa mboga za majani, wasema mimi sili majani mimi.
And again, when they prepare vegetables for you, you say you don't eat vegetables.
Mchana wote huku tafuta mboga unanipa majani mimi.
For the whole day you need to look for good relish, you are giving me vegetables.
Na hiyo mboga ya nyama ya samaki hukuacha.
And you never left money to go and buy fish or meat.
Ndio kichonyi chetu tuko namna hii.
That is how we as church people are there.
Mboga ni mama atafute yeye.
It is the wife to go and look for vegetables.
Mzee Gabriel, Giriamani waume hawatafuti mboga.
Elder Gabriel, Giriamaland there, men don't look for relish.
Utaona mwanaume anakataa chakula, anasema mimi sitaki majani.
You find a husband denying to eat food because they don't want these vegetables.
Na hizo za nyama hakuacha.
And you never left money to buy meat.
Ndio tunaona wanauza marinda yao.
That's why you see wives selling their dresses.
Basi nafikiri ni marinda.
Do you think they're dresses?